Maseneta maalum Miraj Abdullahi na mwenzake Gloria Orwoba wamesisitiza haja ya kumuimarisha elimu ya mtoto wa kike kwa kuhakikisha kuwa wanapata sodo ili kuhakikisha wanasalia shuleni wakati wa siku zao za hedhi. Maseneta hao wanairai serikali kuongeza bajeti inayotengewa usafi wa hedhi katika shule zote za umma za msingi na sekondari ili kuhakikisha wanafunzi hao hawakosi masomo yao. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa baada ya kutoa msaada wa sodo 10,000 kwenye shule ya upili ya wasichana ya Central, Miraj amesema kuwa analenga kuhakikisha kuwa mtoto wa kike anapata haki sawa na mtoto wa kiume kwa kuwa shuleni wakati wote. Aidha, amedokeza kuwasilisha mswada wa malezi na utunzaji wa wazazi wachanga wa mwaka 2023 ambao utawalinda wasichana ambao wamepata mimba za utotoni kuendelea na masomo yao.
Pata hedhi inakuwa ni kama aibu. Ni jambo ambalo tunapaswa tulipatie kisogo, liwe ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Sisi dada zenu tunajitahidi kule bungeni kwa sababu ya fursa ambayo tumepewa na Rais wa taifa la Kenya. Nyinyi mnajua kama William Samoei Ruto alisign Women Charter, akasema atafanya juu chini kumwezesha mtoto wa kike na mwanamke katika taifa la Kenya ili aweze kutembea na madaha.
Pale bunge tulipata kuwa bunge imetawalwa sana na wanaume. Tukasema sisi kama wasichana wa mama wenye wamepewa uongozi, ile kazi tutafanya ni kusimamia haki za wasichana na haki za wanawake.
Tusalie katika masuala ya elimu. Serikali imeongeza